Tupo hivi tulivyo leo kwa sababu ya maamuzi tuliyofanya jana au tulioacha kufanya jana. Na tutakapokuwa kesho itategemeana sana na maamuzi tunayofanya leo. Kuna nguvu katika maamuzi. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wamekuwa na sifa ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa ujasiri. Na ili ufanikiwe lazima uwe tayari kufanya maamuzi ambayo hata wakati mwingine unajua kabisa hayatakupa raha kwa ajili ya mafanikio yako. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze aina tano za maamuzi muhimu sana ambayo unapaswa kuwa makini unapotaka kufanya maamuzi hayo ili uweze kuwa na safari ya mafanikio kwenye maisha yako. Kwa sababu tuko hivi tulivyo leo kwa sababu ya maamuzi ya jana. Na kuna aina ya maamuzi ambayo unatakiwa uwe makini unapotaka kufanya maamuzi hayo, haupaswi kukurupuka. Na wakati mwingine unatakiwa uwashirikishe wataalamu, wakati mwingine unatakiwa umshirikishe Mungu, kwa sababu maamuzi hayo ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Nikianza na uamuzi wa kwanza. Uamuzi wa kwanza wa msingi kwenye maisha yako ni uamuzi wa wewe ufanye kazi gani au uamuzi wa wewe ufanye biashara gani. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba kwenye maisha kila mtu ana biashara ambazo akifanya atafanikiwa kwa haraka na kupata mafanikio makubwa. Wewe hujaumbwa kufanya kila aina ya biashara, haujaumbwa kufanya kila kazi. Kwa lazima uzijue hizo kazi. Na mara nyingi ili ujue hizo kazi lazima ujue umekuja kufanya nini duniani. Ili usipoteze muda wako, usipoteze fedha zako, usipoteze nguvu zako za kuhama kutoka kwenye biashara moja kwenda kwenye biashara nyingine, kutoka kwenye ajira moja kwenda kwenye ajira nyingine. Mungu kabla hajakuumba kuna tatizo aliliona hapa Tanzania, aliliona duniani. Akaona amlete mtu anaitwa Nehema ili uweze kuwa solution katika jamii yetu. Akaona amlete mtu anaitwa Frank ili uweze kusaidia. Sasa wewe kama Frank hujitambui, unahama kutoka kwenye biashara. Leo uko kwenye biashara mtumba, kesho uko kwenye biashara kufanya kilimo cha matikiti, kesho kutoka kwenye biashara kuuza simu. Kama haujitambui utapoteza muda wako wa thamani sana. Sasa kwenye kufanya uamuzi wa ufanye biashara gani au ufanye kazi gani, unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu kuna biashara zimeshikilia mafanikio yako. Na lazima uelewe kwamba kuna fedha katika kila aina ya biashara. Swala sio kufanya biashara inayolipa. Swala ni kufanya biashara inayoendana na wewe. Swala ni kufanya kazi inayoendana na wewe. Sio swala la kazi fulani inalipa, kazi fulani hailipi. Hapana. Kuna fedha katika kila aina ya kazi, kuna fedha katika kila aina ya taaluma. Swali la msingi, je, unafanya kazi sahihi ulioumbiwa kufanya? Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Ukifanya kazi ambayo haiendani na wewe, ambayo haujaumbiwa, utatumia nguvu nyingi, utatumia fedha nyingi, muda mwingi, lakini mapato utakaokuwa unayapata ni kidogo. Kwa hiyo unapofikiria kufanya kwamba hivi nifanye biashara gani, hivi nifanye kazi gani, ni muhimu sana ukawa makini na uamuzi huu wa kwanza ambao umeshikilia mafanikio yako. Na unapochagua biashara ya kufanya au kazi ya kufanya, kuna mambo ya kuzingatia ya kuongozi ujue kwamba ufanye biashara hii au la. Kuna mambo ya kuangalia ili ujue kwamba hiyo biashara utakayoenda kuifanya itakulipa, itakuletea mafanikio au la. Jambo la kwanza, lazima ufanye biashara au kazi ambayo unaipenda kwa dhati ya moyo wako. Sio lazima usukumwe ili ndio ufanye. Sio lazima uwe na mtu wa kukusimamia. Kazi unayoipenda ni kazi ambayo uko tayari kuifanya wakati mwingine hata bure. Kazi unayoipenda ni kazi ambayo unapata ile intrinsic motivation. Yani hauhitaji kuwa na mtu, hauhitaji kulipwa mshahara mkubwa ili ufanye vizuri. Hauhitaji eti kupata faida kubwa ili ufanye vizuri. Unafanya vizuri tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo lakini kitu kingine lazima uangalie uwezo. Unapoangalia biashara gani ufanye au kazi gani ufanye, uajiriwe kwenye nini, angalia uajiriwe kwenye vitu ambavyo una uwezo navyo. Uajiriwe kwenye ufanye biashara ambayo una uwezo wa kuifanya vizuri kuliko watu wengine. Kwenye maisha kila mtu ni genius, kila mtu amebarikiwa kwenye eneo fulani. Kwenye maisha kila mtu ana eneo lake la kutawala na kujidai. Unapofanya maamuzi ya ufanye biashara gani, ufanye kazi gani, fanya maamuzi ya kufanya biashara au kazi ambayo iko kwenye eneo lako la kutawala na kujidai. Mfano mimi eneo langu la kutawala na kujidai ni eneo la masuala mazima ya kuelimisha, hasa maeneo kwenye kuelimisha masuala ya fedha pamoja na biashara. Sasa wewe eneo lako la kutawala na kujidai ni lipi ambalo utalitumia kufanya biashara, utalitumia kufanya kazi, whether umeajiriwa au utajiajiri kwa hilo eneo lako la kutawala na kujidai. Kwa uamuzi wa kwanza ambao unapaswa kuwa makini sana kuufanya ili kuletea mafanikio, kwa sababu uamuzi huu umebeba mafanikio, ni uamuzi wa ufanye biashara au kazi gani. Aina ya pili ya uamuzi ambao umebeba mafanikio yako, unapaswa kuwa makini unapotaka kufanya uamuzi huo, ni uamuzi wa mtu wa kuingia naye kwenye ndoa. Hii ninazungumzia kwa wale vijana ambao bado hamjaoa au kuolewa. Ndoa imejenga sana watu, lakini pia ndoa imeharibu sana watu. Kama kijana ni lazima uwe makini sana unapochagua nani uingie naye kwenye ndoa. Na unajua uamuzi wa kuchagua mtu wa kuingia naye kwenye ndoa sio sawa na uamuzi labda unataka leo ule nini, ule wali ugali. Kuna aina ya maamuzi unapotaka kuwafanya lazima uwashirikishe wataalamu na lazima pia umshirikishe Mungu. Yaani kuna aina maamuzi hutakiwi kuyachukulia poa, kwa sababu hayo maamuzi yamebeba furaha ya maisha yako. Lazima uelewe kwamba unapochagua mme, Hauchagui tu mme, unachagua baba wa watoto wako. Unapochagua mke, hauchagui tu mke, unachagua mama wa watoto wako. Lazima ujiulize, siku ukiwa wewe haupo duniani, huyo mama unayemchagua kwa ajili ya watoto wako ni mama sahihi? Wachagulie watoto wako mama bora. Mke, ukichagua mke sahihi, baraka na neema za Mungu zitakuja juu yako, utafanikiwa kwa haraka. Hujawahi kusikia watu wanakuambia kwamba ndoa zinakuja na baraka zake? Ndoa zinakuja na baraka kama tu umeolewa au umeoa mtu ambaye ni sahihi. Kama mtu, kwa sababu unajua changamoto kubwa, watu wengi wameolewa na wanaume za watu, wanawake wengi wameolewa na wanaume za watu, na wanaume wengi wameoa wake ambao ni wake za watu, wake ambao walitakiwa waolewe na watu wengine. Kwa lazima uwe makini sana unapofanya maamuzi ya nani uingie naye kwenye ndoa, mshirikishe Mungu na usiongozwe kwa hisia peke yake. Usiingie kwenye ndoa na mtu kwa sababu tu unampenda kwa dhati. Hapana. Lazima uelewe kwamba watu wote unaoona leo wanaachana waliokuwa kwenye ndoa sio kwamba mwanzo wa kupendana, na wengine wanaachana wakiwa bado wanapendana, ila wanaachana tu kwa sababu wameona hawawezi kuendelea kwenye pamoja. Ushawahi kumsikia mtu anakwambia bado nampenda lakini hatuwezi kuendelea kuishi pamoja. Kwa hiyo unapofanya uamuzi wa nani wa kuingia naye kwenye ndoa, usiongozwe na hisia peke yake. Usiangalie tu kwamba mnapendana. Angalia pia mnaendana, mnashibana. Kuendana, muwe mnaendana kifikra, muwe mnaendana kimawazo, muwe mnaendana kiimani, kiitikadi. Sio mwenzio anaamini katika aina fulani ya dini na wewe hutaki kusikia hiyo dini. Sio mwenzio anaamini katika aina fulani ya chama cha siasa, wewe hutaki kusikia mambo ya siasa hata kidogo. Sio mwenzio anaamini katika mambo ya kuweka akiba, kujibana, afu wewe hutaki hayo mambo, anataka mambo ya kula bata. So lazima uwe na mtu ambaye mnaendana pia kifikra, kimtazamo, kitabia. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa uamuzi wa pili ambao ni unatakiwa uwe makini sana unapotaka kufanya ni uamuzi wa nani wa kuingia naye kwenye ndoa, kwa sababu watu wamejengwa na wameharibiwa kutokana na kuolewa na mtu au asiye sahihi. Kuna siku zijazo nitakuja na hili somo peke yake kwenye swala zima la kumchagua mwenzi sahihi, kwa sababu ukikosea kuchagua mwenzi hata uchumi wako utakuwa mbovu. Aina tatu ya maamuzi ya muhimu sana unaotakiwa kuyafanya kwenye maisha yako ni uamuzi wa kuchagua marafiki wa kuambatana nao. Huu ni uamuzi wa msingi sana. Kisaikolojia, binadamu ana tabia alizonazo kutokana na mara nyingi na vitu ambavyo anaviona, anavyovisikia, lakini muhimu zaidi kutokana na watu wake wa karibu. Kwa hata wewe tabia zako mara nyingi ni kutokana na watu wako wa karibu, aidha ni wazazi wako, aidha ni marafiki zako au ni ndugu zako. Yaani hizo ndo tabia umepata huko. Kama una tabia za kuweka akiba, maana yake ni mara nyingi ni kutokana na vitu ambavyo umeviona, umevisikia au watu wanaokuzunguka wanaweka akiba. Kama una tabia ya ulevi, vivyo hivyo ni kutokana na aina marafiki wanaokuzunguka. Kama una tabia sana ya uzinzi, unapenda sana ngono, una marafiki wanaokuzunguka wanachochea hizo tabia. Kwa hiyo tabia yote ulionayo mara nyingi tunatokana na aina ya watu wanaotuzunguka. Kwa hiyo unapofanya uamuzi wa nani awe rafiki yako, nani asiwe rafiki yako, ni muhimu ukaangalia marafiki ambao unataka wakujengee tabia zinazoleta mafanikio, kwa sababu watu wameharibiwa na marafiki. Aina marafiki pia wataamua aina ya fursa utakazozipata. Kuna aina marafiki ukiwa nao upati fursa, unapata matatizo tu. Nadhani hilo wewe unaweza kuwa ni shahidi. Kuna marafiki ukiwa nao wanakuletea tu matatizo, hakuna chochote cha maana wanachokusaidia. Kwa hiyo tafuta marafiki ambao unataka ujenge aina ya tabia njema walizonazo. Usitafute marafiki ambao wanachochea tabia za kimaskini. Usitafute marafiki ambao wanapenda tu bata muda wote. Usitafute marafiki ambao hawana maono wala hawana malengo. Usitafute marafiki ambao hawana cha kupoteza kwenye maisha yao. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa uamuzi wa msingi ambao unatakiwa uwe makini unapotaka kufanya ni uamuzi wa nani awe rafiki yako au uwe unatumia muda zaidi na wakina nani. Kwa hiyo hii inaenda mbali zaidi, sio tu marafiki, hata ndugu. Kuna maina ndugu uko nao karibu lakini wanakuharibu. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Yes, kwa hiyo hii nalo ni ya muhimu sana. Aina ya nne ya uamuzi wa msingi sana unaotakiwa kufanya ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni uamuzi wa kusamehe na kujisamehe. Kuna watu ambao wamekukosea. Inawezekana umekosewa sana na mwenzi wako, umekosewa sana na mume au aliyekuwa mke wako, umekosewa sana na watoto wako, au umekosewa sana na bosi wako. Lazima ujifunze kuachilia na kusamehe. Wewe unamuomba Mungu akusamehe wakati wewe huwezi kuwasamehe waliokukosea. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, ukiwa ni mtu wa kubeba vitu moyoni, machungu, visasi, huwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako. Kwa sababu utatumia muda wako, nguvu zako, akili zako kwenye kulipa visasi, kuwafikiria waliokukosea na sio kwenye mambo ya maendeleo. Kwa lazima ujifunze kusamehe. Na unapowasamehe watu waliokukosea, waliokuumiza kwenye maisha yako, unawasamehe sio kwa ajili yao, unawasamehe kwa ajili yako. Unapowasamehe waliokukosea, ina faida zaidi kwako wewe kuliko wale unaowasamehe. Sisi tunaelewana hapo. Kwa kufanya uamuzi leo wa kuwasamehe wote waliokukosea, haijalishi wamekukosea kwa makosa makubwa kiasi gani, unapaswa kuwasamehe. Sisi tunaelewana, kwa sababu unawasamehe kwa faida yako mwenyewe, sio kwa faida yao. Lakini jambo lingine pia, jifunze kujisamehe. Kuna makosa inawezekana uliyafanya nyuma, uliingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi. Usikate tamaa.
Usio kawakataa watu wengine wote kwa sababu kwamba uamini. Yaani kuna watu ambao wanakwambia siwaamini wanaume, siwaamini wanawake. Jifunze kusamehe, kujisamehe kwa makosa uliyofanya nyuma. Inaweza kuwa ni makosa ya kifedha, inaweza kuwa ni makosa ya kimahusiano na makosa mengine yoyote. Jifunze kujisamehe wewe mwenyewe. Yaani uwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ikiwa kwenye kichwa chako umejaza chuki, kwenye kichwa chako una huzuni, una stress. Ndio maana ni muhimu kusamehe na ni muhimu pia kujisamehe. Aina ya tano na ya mwisho ya maamuzi ya muhimu sana unatakiwa kufanya, unaufanye kwa umakini ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, ni uamuzi wa unasali wapi au wapi usali au uabudu. Katika ulimwengu wa sasa kuna manabii wengi sana ambao ni wa uongo. Usipoteze muda wako na nguvu zako kwenda kusali sehemu ambayo sio sahihi. Nasema hivi kwa sababu hili swala la kusali au la kuabudu ni swala nyeti sana. Unatakiwa uwe makini unafanya maamuzi ya wapi usali. Kuna watu wamesali kwenye makanisa ambao wachungaji au watumishi wao, manabii, sio mitume, wamewaambia, wamechoma moto kanisa zima. Ushawahi kusikia hiyo story? Nadhani ilikuwa ni ya Uganda, kwamba na mchungaji ameamuru wanabii, yani amewafungia ndani waumini wake, akawachoma moto wote. Walikufa sio kama 100, 200, wote walichomwa moto. Lakini pia juzi juzi hapa tumesikia kutoka Kenya kwamba ni mchungaji pia sio nabii ameweza kuambia watumishi wake wafunge mpaka kufa. Wamekufa watu wengi na wameenda, wakati wanaenda kuwazika wamekuja kugundua wengine walikufa wengi muda mrefu tu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini, kwa sababu sehemu ambayo unaabudu itakujenga kiroho au inaweza ikakuharibu, hali ambayo mwisho wa siku inaweza ikaamua aina maisha utakayoishi kwenye dunia hii na hata maisha baada ya dunia hii. Kwa hiyo nimekuambia aina ya tano za maamuzi muhimu sana unaopaswa kuwa makini kuyafanya kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Uamuzi wa kuchagua kazi au biashara ya kufanya, uamuzi wa kuchagua nani wa kuingia naye kwenye ndoa, uamuzi wa kuchagua marafiki wa kuambatana nao, uamuzi wa kusamehe na kujisamehe, na uamuzi wa kuwa makini wa wapi usali au wapi uabudu. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Mimi ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kitabu changu cha pili ni hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, na kitabu changu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe. Kama unahitaji vitabu hivi, kila kitabu kinapatikana kwa ofa shilingi 20,000 tu kwa sasa hivi, na unaweza ukawasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo ili kupata vitabu hivi na kwa huduma zingine za elimu na ushauri: 0744 12 66 40. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu hii uwe wa kwanza kupata taarifa tunapoweka somo jipya. Lakini zaidi nifuatie kwenye mitandao yangu ya kijamii yote kwa jina la Victor Mwambene, Instagram Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene na Twitter pamoja na Facebook. Asante sana, hadi wakati mwingine.